Yes. Hello everybody, hii ni Alobo Vibes, ni Msakatonge OG. Yeah, nikumbushe tu ikiwa ulikuwa subscribe, like, comment na kushare. Basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahoma na Alobo Vibes sio kwangu peke yangu. Alobo Vibes ni ya kwetu sote. In short sema kuwa Alobo Vibes ni fahari yetu. Sema leo nipo na mnyama, okay? Ijapokuwa kwa majina atajitambulisha mwenyewe, ila ni my brother from another mother huyu jamaa. Tumetoka naye mbali sana. Sema ajitambulishe kwa majina afu mambo mengine yatafuata. Nikumbushe tu hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare ili kupata update zote na kila tutakachokiachia kupitia YouTube channel yetu ya Alobo Vibes. Yeah bro, mambo vipi?
Mbo fresh kama kawaida.
Kama kaa. Mishe vipi?
Fresh mwanangu.
Da, labda kwa majina nini wakuitaga nani vipi?
Yeah, Spade Beat.
Spade Beat.
Yeah.
Labda ni kipi tusichokijua kutoka kwa Spade?
Yeah, ni kijana fulani mtaratibu ambaye anaga shida na mtu. Yeah, mpenda wa marafiki, kitu kama hicho.
Da, saa mwanetu bwana katoka Midoshi tu anatuvimbia sasa hivi tunamtumia message ajibu.
Haijawahi kutokea hiyo.
Hajawahi kutokea. Ila kitaa nini unawavimbia wana?
Hamna.
Haipo. Labda ni tabia gani ambayo hutaki watoto wako waje kurithi kutoka kwako?
Hamna kitu kama hicho. Ba, sijui. Sijui cha kusema.
Kujisikia nini?
Da, hamna, sijisikii. Mimi ni mtu free sana.
Okay. Yeah, kama sikosei ulikuwepo Midoshi pale. Ulikuwa kwenye mkataba au vipi?
Da, mkataba ulikuwepo.
Ulikuwepo? Kwa mwezi ilikuwa ni 2000. Kwa mwezi ulikuwa unapata 2000.
Da, hamna, mshahara mnono mwanangu.
Mshahara mnono. Ila kuna exclusive niliwahi kufanya na mnyama fulani vya kanena kuwa Midoshi bwana pale hamna mshahara. Jambo kama hilo lina ukweli au vipi?
Da, siwezi nikajua, maana uwaga inatokea kwa mtu kukubali kitu au kukataa. Kuna mtu hata umpe yani kiasi gani kukubali, yani kwake ni no. Yeah, ila tu ni yeye kuridhika na hali.
Labda yes, Midoshi pale ulikuwa kwenye mkataba miaka mingapi?
Da, mkataba nilikuwa nao, maana mkataba walinipaga mkataba ni wa miezi 5, mwaka, miaka 2, miaka 3. Unajua siku zote kwenye kazi hauwezi ukajua kipi kitakachotokea.
Yes.
Kwa hiyo nikachukua miezi 5, ya, ili mradi kama itatokea cha kutokea niongeze au ni ya.
Yeah. Miezi 5 umemaliza au vipi?
Ya ilisha, maana kuna mingine baadhi iliongezeka.
Kuna mingine iliongezeka. Ila mkaishia njiani nini, maana tetesi ambazo zipo uliondoka pasina kumaliza mkataba.
Da, kiukweli hapana.
Kiukweli hapana.
Yeah. Maana mwanzo tulianza kwa mkataba lakini baadaye tukakaa kifamily, ikawa hivyo na ikafikia mpaka hamna for free.
Umemaliza mkataba wako. Ukawa unafanya for free. Kifamily zaidi nini zile 2000 mbili haufanyi kimkataba tena.
Hamna, ni maelewano tu.
Maelewano.
Yeah.
Midoshi pale ulikaa kwa miaka mingapi? 3 au mwaka mmoja?
Da, Midoshi siwezi nikakumbuka kweli.
Itakuwa ni mwaka mmoja. Maana hapo unadai kuwa uliingia mkataba mara mbili pale na ulikuwa unachukua mikataba miezi 5.
Da, siwezi nikakumbuka miezi.
Au ni miezi 10?
Maana si unajua siku zinakimbia mtu hujui. Kweli.
Unakuwa ukumbuke ya nyuma. Tabia tatu ambazo kuzipenda Midoshi.
Tabia tatu.
Ambazo kuzipenda Midoshi.
Da, kazi za kukurupushwa mwanangu. Da, hizo waga spendi kweli.
Waga upende.
Yaani kazi umetulia tu unataka zako ulale, mtu anakuja kukurupusha kazini. Kiukweli noma sana.
Moja hiyo.
Da, najua ndo hizo tu.
Ndio hizo tu. Hamna zingine au sio?
Hamna zingine.
Yes, nilikuona kwenye Attention Tour pale afu ukajitambulisha kuwa wewe ndo official producer pale. Upo kwenye mkataba au vipi? Maana pale walidai kuwa sijui ni masuala private nini, afu tupo private hapa.
Da, kiukweli mimi mwenyewe nayafanya private.
Una keep secret au sio?
Yeah, kweli.
Okay, labda ndani pale ushapaingia. Attention Tour ndani studio.
Yaani ni nyumbani, ni nyumbani. Yaani sasa uniulize mwangu.
Ni nyumbani pale au sio?
Nishawahi paingia, yes.
Utofauti gani ambao umeuona sawa kati ya Attention Tour na Midoshi?
Ya, kiukweli naweza nikasema kwa kinyumbani nyumbani. Attention Tour imejiandaa vizuri na imani mabadiliko makubwa yataonekana kwa jinsi tunavyozidi kufanya kazi na jinsi siku zinavyozidi kuendelea.
Umetoka under record label afu umekuja kwenye record label nyingine. Ikitokea sasa record label ya tatu imekuapproach, unachana Attention Tour vipi?
Na unajua siku zote si maproducer tunaangalia kazi.
Okay.
Ya, cha kwanza huwezi kumkataza producer kufanya kazi na mtu yeyote anamtakaye. Ya, ni kikweli.
Sure.
Sure.
Yeah. Tetesi kuwa Diki bwana, Diki ni producer vile vile. Linakwenda ndani yake?
Ya, ni kweli.
Ni producer.
Ya, Diki ni producer.
Labda kwa upande wa effect nini waga unazima kwake au yeye ndo waga anakuazima?
Ah, mimi za kwangu mimi huaga na zangu.
Ndo waga anazichukua.
Ya.
Anachukua kwako.
Na mimi mwenyewe huaga sitakai kutumia laptop yoyote, natumiaga laptop wangu.
Da, unyama mwingi sana. Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes, okay, kuhusiana na Attention Tour.
Da, Attention Tour wakaribie tu, maana ni studio kali na imani kuna vitu zaidi na zaidi wataviona vya kitofauti wakikaribia Attention Tour, maana kazi zipo zina watu wakali. Spade Beat niko hapa na Rabi Minister ni sound engineer mzuri, anafanya vizuri na mimi pia hivyo hivyo.
Okay. Yeah. Okay. Unyama mwingi sana, sawa? Najua kipindi kile imeingia Kigoma naenda kufanya interview na Damo Boy, okay? Kuhusu tetesi ambazo zilizuka sana akitaka kuwa Jamali alipata ajali afu akafariki hapo hapo. Lakini ni jambo ambalo halikuwa na ukweli ndani yake. Nilikukuta mpo wote, labda uniibie siri fulani, jambo lile alitengeneza mwenyewe kama kiki au vipi?
Da, kiukweli naweza nikasema mimi mwenyewe siku hiyo nilikuwa naye. Ya Dalmo ni mshikaji wangu. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa kwake, tumetulia tu tumelala pale. Yaani asubuhi ile naamka tu, message ya kwanza ilikuwa ya mshikaji fulani anaitwa Shiva.
Yeah.
Akawa amenitumia message akaniambia, mwanangu vipi Dalmo? Mshikaji wako vipi?
Yeah.
Nikashangaa mimi mwenyewe nilivyoongea hivyo, yeye mwenyewe Dalmo akasikia. Dalmo ila anafungua simu unakuta message za ajabu ajabu. Kiukweli ni jambo ambalo alikuwa na ukweli ndani yake.
Okay.
Ilikuwa tu ni unafiki wa watu, maana unajua siku zote binadamu huwezi ukapendwa na kila mtu. Ya, kitu kama hicho.
Da, sema Rocky aliondoka Midoshi na wewe ukaondoka Midoshi, afu sasa hivi nawaona mpo mabesti sana. Hii inakuwaje, mbona hatuelewi?
Na siku zote producer hatakiwi kuwa na beef na msanii. Ya, maana producer anahitaji wasanii na msanii pia anamfuata producer. Ya, kiukweli mimi sina beef na Rock. Kama Diki ana beef na Rock, mimi sina beef naye.
Okay.
Ya, wote ni wanangu, wote ndugu zangu, wote rafiki zangu. Ya, kitu kama hicho.
Okay, nadhani kuna jambo sawa nilikuomba uongee kwa watazamaji wa Alobo Vibes kuhusiana na Attention Tour, na kuomba sasa uongee jambo lolote au ujumbe wowote kwa watazamaji wa Alobo Vibes.
Ya, kiukweli naweza nikawaambia wakaribie sana Attention Tour, maana ni studio ya kisasa, ipo vizuri kinyumbani nyumbani hapa, na kazi pia zinafanyika, kazi nzuri na kazi kubwa za kwenda.
Okay.
Ya, ni umakini wao tu na kusikiliza maproducer wao watakaoongoza kwenye kazi, ya, bila shaka yote.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Ya, poa poa mwanangu.
Yes. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, ni Msakatonge OG, nilikuwa na my brother from another mother. Okay, Spade Beat baby. Nikumbushe tu ikiwa ulikuwa subscribe, like, comment na kushare. Basi hakikisha mfanya hivyo ili kusupport kazi za Mahoma na Alobo Vibes sio kwangu peke yangu. Alobo Vibes ni ya kwetu sote. In short iseme kuwa Alobo Vibes ni ya kwetu sote. Bye.